Hello, Bwana Yesu asifiwe. Namkaribisha sana kila mmoja wenu katika YouTube channel yangu ya Ijue Biblia, ambayo tunaongelea matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye Biblia, na ikiwa bado tuko kwenye playlist ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, na kama ni mfuatiliaji tayari unajua tumesha cover kwenye playlist ya Mwanzo sura ya kwanza, tumesha cover sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo, sura ya nne ya kitabu cha Mwanzo, na Mungu akipenda leo tutakava sura ya tano ya kitabu cha Mwanzo. Pia namkaribisha sana Roho Mtakatifu mahali hapa, manake bila yeye hatuwezi chochote. Kama unakumbuka katika video iliyopita, iliyotangulia, ambayo ilikuwa tumekava Mwanzo sura ya 4, tuliona Biblia inatuonyesha mwishoni mwa Mwanzo ya sura ya 4 kuhusu uzao wa Kaini, ambao kwenye huu uzao wa Kaini tunaona Kaini alikuwa na watoto, mtoto anaitwa Enoko ambaye alimjengea mji unaitwa Enoko. Tunaona alikuwa na mtoto anaitwa Idari. Tunaona mtoto alikuwa mwingine anaitwa sijui Lamek, ambayo sasa huyu Lamek tunaona kama Kaini babu yake alivyokuwa muuaji, na yeye alikuwa muuaji vile vile, lakini pia alikuwa anajitapa katika huo uuaji. Sio kwamba anajuta kwamba anaua au amemuua mtu, lakini na yeye anajitapa kwa wake zake, anawaambia kama babu yangu aliua mtu akaambiwa sijui kwamba mtu yoyote atakayemlipizia kisasi kutoka kwa watu wake watatolewa maisha ya watu 7. Je, mimi Lamek ambaye ndo mjukuu, kutoka mtu yoyote akija kunirudishia kisasi kwa ajili nimemuua mtu, kwake watatolewa uhai wa watu wangapi? 77 ndicho alichosema. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kizazi ambacho kilikuwa kina watu ambao hawatendi mapenzi ya Mungu, walikuwa wanaua kama alivyokuwa Kaini babu mtu. Lakini pia tuliona katika hicho hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 4, mwishoni mwa kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kwamba Mungu anatuonyesha kwamba Adam na Eva au Hawa walifanikiwa tena kupata uzao wa mtoto anaitwa Seti. Kwa hiyo leo katika video hii tutakava kitabu cha Mwanzo sura ya 5 ili tuone kuhusu huu uzao mpya wa Adam na Hawa kupitia mtoto wao waliompata ambaye anaitwa Seti. Nitasoma kidogo Biblia alafu nitaelezea kwa sababu kama unavyojua uzao unakuwa fulani alimzaa fulani, fulani alimzaa fulani, ili tuwe accurate. Kwa hiyo tutasoma Mwanzo sura ya 5. Inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Kwa hiyo kumbuka kwamba Adam alimzaa Adam baada ya Abili kufa alimzaa mtoto anaitwa Seti. Na huyo mtoto Seti alipozaliwa akamzaa mtoto mwingine ambaye anaitwa Enosh. Na anasema katika hicho kipindi cha Enosh ndipo watu walipoanza kumtafuta Bwana. Walipoanza kumtafuta Bwana, ina maana walianza kutafuta uso wa Mungu, walianza kutaka kutengeneza mahusiano yao na Mungu. Sasa tukianza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adam wote siku ile alipowaumba. Anasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Akamwita jina lake Seti. Sawa? Kwa hiyo Adamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini alipofika baada ya kuzaa akina Kaini na Abeli, alipofika mwaka wa Miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake Adam, akamwita jina lake Seti, kwa maana ile sura na mfano wa Mungu tayari ilikuwa imeshaondoka kwa ajili ya dhambi. Siku za Adam baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa Seti, Adam akakaa tena miaka 800, na katika miaka hiyo 800 alikuwa amezaa zaidi wana wengine ambao ni wanaume na wanawake. Anasema siku zote za Adam alizoishi ni miaka 930 naye akafa. Kwa hiyo siku zote ambazo aliishi Adam zilikuwa ni miaka 930 na Adam akafa. Biblia inaendelea kusema katika mlango wa 5 mstari wa 6 ya Mwanzo, Seti akaishi miaka 105 akamzaa Enosh. Kwa hiyo Seti akaishi, huyu mtoto Seti akaishi miaka 105 akamzaa mtoto anaitwa Enosh. Enoshi akaishi miaka okay, sorry. Aya, Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807 akazaa wana waume na wake. Kwa hiyo ina maana Seti naye baada ya kumzaa Enosh akaishi miaka 807 na yeye akazaa watoto wake na waume. Huyu ni Seti sasa amemzaa Enosh. Siku zote za Seti ambaye ndo babake Enosh huyu ni miaka 912 kisha akafa. Kwa hiyo siku zote alizoishi Seti ambaye ndo babake Enosh, ambaye hawa wote ni uzao wa Adam sasa, ilikuwa ni siku 912 Seti akafa. Lakini Enosh mwanaye akaishi miaka 90 akamzaa mtoto anaitwa Kenani. Enosh akaishi baada ya kumzaa Kenani miaka 815 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enosh ni miaka 905 akafa. Kwa hiyo Enosh akaja akamzaa mtoto anaitwa Kenani, na huyu mtoto alomzaa Kenani alimzaa akiwa na miaka 90. Lakini baada ya kumzaa Kenani, Enoshi akaendelea kuzaa watoto wa kike na wa kiume, na siku zote za Enoshi zilikuwa miaka 905 akafariki. Kisha Kenani ambaye ndio alikuwa mtoto wa Enoshi akaishi miaka 70 akamzaa Mahalaleli. Kenani akaishi baada ya kumzaa Mahalaleli miaka 840 akazaa wana waume na wanawake. Siku zote za Kenani ni miaka 910 akafa. Mahalaleli akaishi miaka 65 akamzaa Yaredi. Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 830 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Mahalaleli ni miaka 895 akafa. Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa. Sawa. Sasa kwa kurahisisha ni kwamba hivi sasa ndo ile family tree sasa kutoka kwa Adamu kwenda kwa Seti, yani sasa ule uzao ambao Seti sasa alianza kupata. Kumbuka katika kipindi hichi alipozaliwa Seti na uzao wake ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Kwa hiyo mtoto ambaye alizaliwa, ambaye tuseme sasa ni mjukuu wa Adamu anaoitwa Henoko, ambaye amezaliwa baada ya Yaredi. Huyu Henoko aliishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo sasa Henoko katika uzao wa Seti ndo mtu ambaye tunaona Biblia inasema akaenda pamoja na Mungu. Hiyo ni Mwanzo 5 mstari wa 21. Na Henoko alienda pamoja na Mungu kwa maana gani? Alikuwa mcha Mungu sana. Na alimzaa mtoto anaitwa Metusela, na yeye akakaa tu miaka 360. Alivyokaa miaka 365 Henoko hakufa, Alienda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Kwa hiyo Enoko, katika huu uzao wa Seti sasa ndo tunakutana na mtu anaitwa Enoko. Enoko huyu ni mtu ambaye alikuwa mcha Mungu kweli kweli, yaani alienda pamoja na Mungu, na hata kuna kitabu cha Biblia huko mbele mbele kiko kwenye Agano Jipya, karibia kitabu cha pili kutoka mwisho cha Yuda, kimeandika baadhi ya unabii ambao huyu Enoko ndo alikuwa ameutoa, tena ni kuhusu siku za mwisho. Kwa hiyo Enoko ni mtu ambaye ni mjukuu wa Seti, ambaye mjukuu wa Seti na mjukuu wa Adamu pia, ambaye alikuwa bega kwa bega na Mungu, na alipozaa huyo Methusela mwanae alikaa miaka 365 akatwaliwa, hakufa, hakuona mauti, alitwaliwa kwa sababu alikuwa akienda pamoja na Mungu. Aya, huyu Methusela ndo binadamu aliyeishi miaka mingi sana duniani, ambaye ndo alikuwa mtoto wa huyo Henoko. Biblia inatuambia katika Mwanzo 5:25, Methusela akaishi miaka 187 akamzaa Lameki. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Methusela ni miaka 969 akafa. Kwa hiyo huyu Methusela aliishi miaka 1000 kasoro, kwa sababu aliishi miaka 969 alafu ndo akafa. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona ni wale wazaliwa wa kwanza ndo wanaotajwa kwamba fulani akamzaa fulani, yule fulani wa kwanza ndo atakayetajwa, lakini baadaye anakwambia akaendelea kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo sana sana yule wa kwanza ndo atatajwa. Biblia inaendelea katika Mwanzo sura ya 5 mstari 28, anasema Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana akamwita jina lake Nuhu. Kwa hiyo hapa katika huu uzao wa Adamu na kupitia mtoto wake huyu sasa Seti ndo tunampata Nuhu. Na Nuhu ni mjukuu wa Enoko ambaye tulisema kwamba alitwaliwa na Mungu, hakufa kuona mauti, alitwaliwa na Mungu. Kwa hiyo huyu Henoko alipomzaa Lameki, Lameki mwanaye ndo akaja akamzaa Nuhu. Nakumbuka huu ni uzao wa Seti ambaye katika uzao wake ndipo watu walipoanza kumuita Mungu. Kwa hiyo uzao wa Kaini ambao ni uzao wa dhambi au uzao wa watu ambao walikuwa wanatenda dhambi bado ulikuwepo ukiendelea kuspread, huku uzao mwingine wa watu ambao tunaweza tukasema wenye haki ulikuwa umeanza kutengenezwa upya kupitia Seti. Aya, Biblia inaendelea kusema Lameki akaishi miaka, hiyo ni Mwanzo 5:28, nasema Lameki akaishi miaka 182 akamzaa mwana akamwita jina lake Nuhu. Akinena, kwa hiyo Lameki akamnenea mwanaye Nuhu, huyu ndiye atakaye tufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu. Kwa hiyo Lameki alimnenea mwanaye Nuhu kwamba wewe ndo utakaye tufariji kwa kazi zetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Biblia inaendelea kusema katika Mwanzo 5 mstari wa 30, anasema Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 160 na 195 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777 akafa. Kwa hiyo siku zote za Lameki ambaye alikuwa babake Nuhu ilikuwa 777, yani 777. Na Biblia inamalizia kusema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 32, yani mstari wa mwisho, anasema Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafeti. Kwa hiyo hapo ndo tunapoona uzao mpya sasa wa wacha Mungu au wa watu wenye haki ulipoanza kuja tena duniani baada ya uzao wa Kaini kuendelea kuspread na baada ya Nuhu sasa Mungu kumsaidia kupata tena mtoto mwingine ambaye anaitwa Seti, ambaye katika yeye sasa ukaanza kupatikana uzao wa watu ambao Wanamhofu Mungu au wanalita jina la Mungu. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Tutaendelea tena kwenye kipindi kijacho kuangalia Mwanzo sura ya 6 inaongelea nini. Napenda pia kukukaribisha kufanya booking kwa ajili ya sessions za counseling kupitia namba zangu zilizokuwepo hapo chini. Lakini pia kama hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka bado, huu ndo wakati. Biblia inasema siku ya wokovu ni sasa na saa ya wokovu ndo hii hapa. Kwa hiyo usisite, usichelewe. Ukipenda kujua kuhusu wokovu, ukipenda kumpa Bwana Yesu maisha yako, pia unaweza ukanipigia kwenye namba zangu zilizo hapo chini kwenye description box. Ukapata mawasiliano na mimi na nikakupa guideline jinsi ya kuishi maisha ya wokovu na yampendeza Mungu. Ni hayo tu kwa leo, tuonane tena kwenye kipindi chengine. Bye, barikiwe.